Assist ya Nicolas Gonzalez. Goli jingine akalifunga dakika ya 42 ya mchezo, assist ya Enzo Fernandez.
Na kuna goli la tatu alifunga lakini VAR wali dakika 58.
Kama kawaida.
Argentina na alama 12 kashinda michezo yote minne. Bila shaka ina maana wamecheza michezo minne, hakuna mchezo hata mmoja ambao wamefanya nini? Wamepoteza, lakini wakifuatiwa na Uruguay ambaye jana kafunga Brazil wa.
Yeah.
Brain ametoka kuzungumza hapa, Brazil jana kapoteza na Neymar kafanya nini? Kapata injury, lakini yeye hajashtushwa na Neymar kufanya nini?
Kapata injury. Kupata nje.
Kupata injury, kaona kama ni vitu vya kawaida kwa sababu sio mara moja tayari ameshatengeneza utamaduni ambao imefika pindi sasa amekuwa ni mchezaji ambaye ni injury prone, yani kupata injury yeye vitu ni kama vya kawaida.
Ni kawaida.
Kwa hiyo mpaka jana mpaka saizi kwenye kundi lile sasa ambalo la kufuzu World Cup kwenye bara la Amerika Kusini, mataifa yote yameshacheza michezo minne minne tayari.
Yeah.
Kwenye michezo minne hiyo ni Argentina pekee ambaye amefanya nini? Ameshinda michezo yote. Huku wengine wanaofuata ndio unakuta sasa Uruguay kapoteza mchezo mmoja, kadraw mchezo mmoja, kashinda michezo miwili, na maana alama 7, na Brazil naye hivyo hivyo. Naye ana alama 7 akiwa amepoteza mchezo mmoja na kadraw mchezo mmoja. Mchezo mmoja ambao Brazil amesare ni ule mchezo uliopita bila shaka. Alikuwa nyumbani lakini alilazimishwa sare ya 1-1.
Okay. Well, sawa.
Ya Japani, unafuatilia Korea Kusini, umeelewa?
Yeah, of course kwenye Korea Kusini wameshinda juzi jana 6-0.
Kwa hiyo Korea Kusini, Japani na mataifa mengine mengi, yaani unaona kabisa kwamba wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hata Saudi Arabia picha ambayo wanakuja kuichora saizi ni ya namna hiyo. Wameenda club level, wamenunua wachezaji wa kutosha, waenda kuongeza kitu kingine kwa wachezaji wazawa katika upande wa ligi yao. Saizi wanataka kuhamia kwa upande wa makocha. Katayo juzi hapa Antonio Conte anaonekana hakuwa tayari kuelekea kwenye ligi ya Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Yule akienda akimfundisha mchezaji ambaye ni wa Saudi au Saudi Arabia, kuna kitu ambacho atagain. Conte tayari ashanufaika kuchukua mataji akiwa Chelsea, of course Inter Milan, Juventus na baadhi ya timu nyingine nyingi. So far amefundisha hata national team of course ya Italy. Ukimtaja Mourinho ambaye naye anapigiwa chapuo kwenda kule, na ete of course naye ana kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hii project ambayo inataka kufanyika kwa upande wa taifa la Saudi Arabia, ikiwepo pia national team, ni kupata makocha ambao wana level kubwa zaidi ya kielimu. So far wamefanikiwa. Na Roberto Mancini jana kwenye mechi ambayo tunaizungumzia ya Italy dhidi nani, England dhidi ya Italy pale Wembley, finali ya michuano ya Euro iliyopita ilifanyika pale pale, wakati Italy wanachukua kwa changamoto za mkwaju wa penalty mbele ya England. Kocha aliohusika kwenye bench wakati ule, maana kuna performance ya wachezaji ilikuwa bora. Unajua England walipoteza kwa changamoto ya mkwaju wa penalty, lakini wako the best on the pitch. Umeelewa? Akina Declan Rice kama nakumbuka, kina Harry Kane wao wenyewe, Kevin Phillips. Sasa hizi nimetoka kufuatilia interview moja ya Kevin Phillips, anapiga hesabu mwezi Januari ahame kwenye kikosi cha Man City, apate game time, apate muda wa kucheza, apate changamoto sehemu nyingine ambayo itampa nafasi ya kurudi hata kwenye kikosi cha timu ya taifa akiwa na uhakika kabisa. Sasa ile England aliyokutana na Roberto Mancini, kimbinu, kiufundi, Mancini alikuja akafaulu. Kwa ile taji la Euro ambalo lilichukua wakati akiwa na Italy na alikuja akaresign kama nakumbuka mwezi Agosti, ndio ambalo limempa nafasi sasa leo hii Saudi Arabia mpigie hesabu. Kwa hiyo Paolo Di Canio alipiga hesabu kwamba alikuwa tayari, lakini akasema ngoja niendelee kupumzika. Kwa hiyo ana mwongo mmoja hayupo katika upande of course wa kufundisha timu yoyote ile.
Hayupo kwenye kusimamia. Okay.
Tusubiri tuone, yawezekana kwamba akarudi, lakini akataka kusimama yeye the chief coach na si kwa msaidizi.